Kwa upande wa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, yani Taifa Stars, Hemed Suleiman Morocco, yao bana yamezungumza mara baada ya kuweza kutamatika kwa mchezo wa Taifa Stars ambao ulipigwa jana pale Morocco na matokeo yake kumalizika kwamba of course Taifa Stars wameweza kuibuka na kipigo cha goli 2-0.
Mechi nafikiri.
Sasa maoni ni yapi ya wadau kuhusiana na kauli ya kwake bana Hemed Suleiman ye Morocco? Tukasome maoni ya watu kuweza kuelekea kilicho. Huyu anasema Morocco sio revo zetu, tumesema pongezi kwako kwa kutudanganya, kwa kutudunga goli 2-0. Hivi tungepata vipi goli bila kumkaba Brahim Diaz? Huyu ndio moto amevuruga uwanja mzima, jina lake tu, ila Mzize ukweli usemwe, leo jina limepotea uwanjani. Mpira ulikuwa wa moto, alikuwa anaupata baadaye dakika 20 ndio anasikia Mzize tena anapokonywa hatari. Yeye anakwambia wachezaji wetu wanajitahidi, sema walikuwa na hofu zaidi na Morocco na timu bora zaidi yetu na timu pekee kutoka Afrika iliwahi kufika nusu fainali FIFA World Cup 2022. Kwa hiyo hata magoli mawili tumefungwa ni kawaida. Morocco wenyewe wanasemaje? What a game. Wanasema Tanzania hii timu nzuri inakuja zaidi. Huyu anasema Ali Salim sio wa kumweka bench please. Haya ndiyo mafanikio Karia. Huyu anasema jana nilipitwa na usingizi, hebu naomba mnisimulie ilikuwaje tena, kwani tukafungwa 2. Huyu anasema go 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 go. Huyu anasema hamna kocha hapa, unatembelea bahati tu. Kwambia anayejua jina la refa ili atumie busara. Sasa bana, ni Watanzania ambao wamefunguka maoni yao mara baada ya mchezo wa jana kuweza bana kutamatika katika dimba la of course ya uwanja wa Joy. Usisahau kusubscribe pia. Mimi naitwa Chris.